Naye pembeni yangu si mwingine ila wengi wanamfahamu kupitia Instagram kama Bikira wa Kisukuma. Ili jina inawezekana likawa limekushtua, Bikira wa Kisukuma ni aje? Mimi mwenyewe imekuwa ni swali gumu sana nikiwa najiuliza Bikira wa Kisukuma. Seti, mambo vipi brother?
Safi, ni aje sasa?
Eh bana fresh. Nini kilikufanya ukajiita Bikira wa Kisukuma?
Watu wazungu wanatumia neno virgin. Virgin can be a virgin land, unaelewa eh? Lakini ardhi ambayo haijawahi kutumika, fertility yake bado iko intact kama ambavyo Mungu aliibariki hiyo ardhi.
Ardhi ambayo haijaitumika.
So lakini huwezi kusikia Mtanzania anasema bana, mimi ninamiliki Kisarawe, ardhi yangu bikira ekari 20.
Bikira.
Sio Kiswahili ambacho watu hawezi kuelewa wewe unaongea nini.
Watu hawatakuelewa kwanza.
Umeona? Lakini ukisema hivyo hujakosea. Ndio maana halisi ya kusema I own 20 acres of virgin land in Kisarawe.
Sawa sawa. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo maana yangu ya neno bikira ni kwamba vitu ambavyo Mungu ameniumba navyo mimi, yeah, the talents I have, they have not been used.
Okay. Okay.
That is the meaning of my word. I'm talking about my talents, the way God has created me.
Okay. Vitu unavyoandika, vitu unavyofikiria.
Vitu hii kuandika ni moja tu, na ni kitu ambacho mpaka nakuwa mpaka namaliza shule ni kitu ambacho nilikuwa sijui kama I can write. Nimekuja kuanza kuandika 2010 baada ya mtu fulani kuni inspire, anaitwa Paul Mashauri. Ndio nikasema okay fine, kama Facebook inaweza ikatumika hivi, this I can do. Ndio nikaanza kuandika mdogo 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 mpaka leo, na ndio fani ambayo imenifanya nijulikane kote.
Okay.
Me, I simply write.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya bikira, na napenda watu wengi waelewe hivyo. Sio bikira hiyo wanayodhani wao. I'm talking about me, that my talents that I'm endowed, my mind, vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu bado sijaanza hata kuvitumia.
Mind yako.
Yaani hii writing ni moja tu, lakini I have a lot ambavyo Mungu amenibariki navyo ambavyo bado sijaviunleash.
Ah, okay.
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza kabisa ambacho nilitaka kufahamu kwa sababu imekuwa ni jina ambalo lina utata sana. Ukiingia tu Instagram ukaandika Bikira wa Kisukuma utakuta kuna, yani kila siku waga ukiposti mpaka watu 10,000, yani siwezi elezea. Lakini huyu jamaa leo tumekutana naye katika 5 Gear, tunajua hapa tuna deal na magari zaidi. Yeye ana moja kati ya gari ambazo hapa mjini nasikia anapitaga nazo fujo sana. Yaani popote ukutana naye, yani ukisikia bubu bu kapita huyo Mlimani City. Hebu tuelezee kwanza kwa nini hii umechagua ndio iwe gari yako? Kwa nini Forester?
Kusema kweli, nimetumia Toyota. Actually my first car ilikuwa Nissan.
Okay.
Baadaye nikaja nikahamia kwenye Toyota. Nikaja nikanunua tena Toyota nyingine. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda speed. Yaani hata hizo gari ambazo nilikuwa nazinunua naona kama vile nilikuwa nazitesa. Kwa sababu nilikuwa nazitreat kama rally cars, wakati in actual sense sio rally cars.
Okay.
Unajua unaikimbiza gari mpaka unaisikia inanukia, unajua ukiipaki unasikia harufu.
Okay. Unaona sasa
Kwa hiyo baadaye nikasema I think mimi sio mtu wa Toyota. Yaani I should find an appropriate car ambayo inaendana na passion yangu ambayo ni speed.
Okay. Sawa sawa.
Mimi ni mtu wa speed, yani mimi siwezi kuendesha taratibu hata kama njia sio. Mimi ni mtu wa speed. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ilinifanya ninunue Subaru.
Okay.
Kwa sababu Subaru ni gari za mbio, za magari, it's rally car.
Okay.
Kwa hiyo I enjoy. Yaani sasa hivi ukiniambia njoo Posta, dakika 6 tu niko Posta.
Fresh tu. Ah, okay.
Yes.
Niambie experience mbaya ambayo unaikumbuka kabla hujawahi kumiliki gari. Kwa kitu chochote ambacho ushawahi kufanyiwa ambacho kikufanya utamani kuwa na gari si?
Nishawahi kuachwa kwa sababu sina gari. That's it.
Ah? What?
Ndio hivyo. Kabisa. Nishawahi kuachwa.
Uliachwa kabisa? Yaani uliachwa na mpenzi wako
Ndo maana yake.
kwa sababu ulikuwa huna gari.
Ndio.
Tuko nyuma ya gari ya Seti ambaye Bikira wa Kisukuma ameamua kutufungulia kusema kwamba yeye ndo mtu ambaye anabeba viatu sana kwenye gari yake. Hivyo mpaka inaitwaje?
Mobile Lodge.
Mobile Lodge. Sasa twende. Dan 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 dan. Bikira, una viatu vingapi humu ndani? Pea ngapi hizi?
Kwa uchache ziko kama 15.
Da!
15.
15 zimezidi. Hizi kama 25 hivi moja. In short, kwa kifupi tu niseme kwamba Bikira leo nadhani atakuwa amevunja historia na anaweka rekodi mpya katika kipindi cha 5 Gear, mtu anayebeba viatu vingi kuliko mwingine yoyote tangia tuanze kushoot 5 Gear.
Bikila wa Kisukuma ameweka historia hiyo. Kwa sababu hiyo basi leo inabidi aondoke na zawadi ya t-shirt na kumbukumbu ya viatu vingi kuliko mtu mwingine yoyote katika gari yake. Kama kuna mtu ambaye pia anabeba viatu vingi kiasi hiki, tuomba tuambie yuko wapi, afu tutakuja kumwangalia na yeye pia. Bikila, naomba tusiongelee zaidi.